Hapa we need an international standard stadium. And the same thing I have done in Nairobi to build the Talanta Center in Nairobi. Ndio nikaambia huyu Simba akakuja akaniona, hawa wabunge nikaongea na hawa, tukasema tujenge hii stadium. Nimekuja jana. 9 months. How many months? Your stadium will be ready. Complete. I will come and hand over the stadium in 9 months. We put there a billion shillings to do it. Nimeambia watu wa Nyamira, iko kizungumkuti kidogo ya ardhi. Nimeambia they sort it out. Kama hiyo iko shida, they look for me an alternative land. Mimi niwajengee stadium. I have 900 million shillings for that stadium. Nyie mnanielewa? Vile vile hii, we wanted to do this airport. Tulikuwa tumekubaliana tutafute shamba ingine, tukaenda tukatafuta huko, ikaharibika huko Nyamira. Tukaenda mahali ingine huko Kenyenya, ikalete kisirani. Nyangusu huko sijui wapi. So mwisho tumesema let us work with what we have. Sawa sawa. So on Wednesday mi nakuja hapo, tuna extend runway, tunajenga terminal building, ndio by the end of this year muwe na airport yenu ya kufly kwenda Nairobi na kurudi na kusonga mbele. Sisi tunaelewana? That's how to transform this place. Vile vile ile SGR nilikubaliana na nyinyi, hiyo SGR mimi natoa huko Naivasha, tunasukuma inaenda, you know, inaenda Kampala all the way to Kasese, lakini itapitia Nyamira. Nilikuwa nasikia watu wako na akili kidogo wanasema, "Oh, sijui station ya pale Ikonge hakuna, sijui nini." Sasa mimi nikaangalia wale watu, nikaangalia, nikaona ni watu hata hawajapanga vile ya kujenga barabara ya murram ya kwenda kwao. Sijui kama tunaelewana, eh? Alafu wanakuja kuongelesha sasa, wewe hujapanga vile barabara ya murram inajengwa, utajuaje kupanga SGR? Eh? So just for the comfort of our people here in Kisii, mali yenu kama ni soapstone hii ambaye tunapanga hapa, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni ndizi, mtapandisha SGR hapa Ikonge. Hapo tunajenga station kubwa ya abiria na ya mizigo. Tumeweka 300 million shillings kujenga station hiyo.